Kuna kitu kimoja watu hawajui tu, matajiri wengi huwaga hawakipendi. Ni basi tu, ni kwa sababu ya kufosifosi na wenyewe wanamuogopa Mwenyezi Mungu, inabidi tu wakubaliane nacho, lakini huwaga hawakipendi. Unakuta mtu katika safari yake ya utafutaji kapambana, anaamuka kusema, wakati wenzake wanaamuka, yeye ndo anakwenda kulala. Mapambano, anaanguka, anainuka, anafanyaje, wanamuzihaki, wana maneno kibao, anakopa, yani ni vurugu kwenye maisha. Mara tashi tashi anakuja kukakamata kahera sasa. Baadaye anaitwa bilioni, anaitwa bilionea, anaitwa milionea, ana kahera kwa kutosha. Ye Watanzania yani sasa hapo ndio utakubali. Wanaanza kujitokeza. Mara huyu sikie nini? Huyu ni mpambe wake sijui vyawa huku na huku, vyawa vitatu huku, vyawa vitatu huku vinamzunguka. Akigeuka hivi chawa, akifanya hivi chawa. Wanakuja washauri wa kiuchumi, wanaanza kumshauri mambo ya uchumi. Tanzania wana wanakuja hawa sijui nani watu wa dawa na fikra sijui dawa na nini, dawa sijui za matunda sijui na wanamshauri namna ya kula, namna ya kuishi. Wanakia Mungu. Tanzania ni wanakuja yani watu mbalimbali wanajitokeza pale, mara huyu sijui ni mdogo wake na shemeji yake, mara huyu ni shemeji, huyu ni classmate mwenzake, yani rundo, kila mtu pale anataka chote, kila mtu anataka chote pale kila mtu anataka chote, sijui mheshimiwa wa nini wa kuwekeza sura wana washauri si wa utamaduni, yani ebani kila huyu anakuja, huyu nenda kwa mganga sasa akulindie hela. Huyu mwingine anakuja, oh, njoo mwenye kanisa langu tu tukapambane na shetani tu twende mbinguni. Kila mtu anakuja na mshauri wake. Na matajiri kazi wanayo, na hicho kitu hawakipendagi, sema tu mnavyokuja kuja wengi, mara huja kuja na hili, mara kuja na hili, mara kuja na mwingine, wanaona tu aibu, lakini wangekuwa wameshawakata zamani. Ikitokea wanasema matajiri sasa amueni mchacha kufanya ye purua purua familia kibao, rusha chini vyawa garagaza, kanyaga shingoni, siginya siginya chawa, rusha juu mbinguni. Sijui mshauri wa uchumi, rusha kule. Wakati mwanzo mtu anaweza kutafutia hela mwenyewe, anapambana para, hapakuwa na mshauri wa uchumi wala nini, wanampita tu kama hawamjui. Kakamata kaela timu mshauri wa uchumi, mara mwingine sijui nani, sijui dawa na matunda sijui na vyakula anakuja kushauri na yeye eti tajiri ale vizuri. Wewe unataka kuchota bana, hiyo sinajulikana. Unataka kuchota bana, mwacheni tajiri wa watu bana, ajipatie kahela kake bana. Mwacheni bana, ni mmemzonga sana bana, mpaka mtu hana raha. Akiamka akitoa, yani hana raha.